Naam, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya hapa ya Amka na BBC leo Jumatano tarehe 15 mwezi huu hapa wa 5 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili tunakunyambulia matangazo haya huko, tunakuletea hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo utasikia maandamano pamoja na vurugu vimeendelea kule New Caledonia. Taarifa hiyo utaisikia hapa mpenzi mtazamaji. Watu watatu wamefikishwa mahakama ya London kwa kusaidia ujasusi. Taarifa hiyo tunayo hapa. Kule nchini Somalia wanasema kwamba rais wa Somalia anaongoza kikao cha mkutano wa kilele, na pia tunaambiwa kwamba huyu hapa kansela wa Ujerumani amesema kwamba muda wa Ujerumani kuwa na rais mwanamke umefikia muda wake sasa. Taarifa hiyo pia utaisikiliza hapa mpenzi mtazamaji. Kule Kongo mashambulizi yanakwambia wanatia shaka, wachambuzi wanatia shaka uwezekano wa uwezo wa vikosi vya SADC kule katika nchi hiyo, ukanda huo wa Kongo. Mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo utaisikiliza hapa. Cha kufanya wewe ambatana na mimi moja kwa moja asubuhi hii hapa uweze kusikiliza kile ambacho nimekuandalia. Na tuanze uchambuzi wetu hapa mpenzi mtazamaji, tuanzie kule Gaza ambapo tunaambiwa kwamba UN imesema kwamba Wapalestina zaidi ya 500,000 hawana makazi kule Gaza. Umoja wa Mataifa umesema zaidi ya Wapalestina nusu milioni wameachwa bila makazi kufuatia mashambulizi ya Israeli kusini na kaskazini mwa Gaza. Kwa mujibu wa shirika la umoja huo linalosaidia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA, inasema takriban Wapalestina 450,000 wamelazimika kuondoka kwenye mji wa Rafah ulioko kusini mwa Gaza katika kipindi cha zaidi ya wiki moja iliyopita. Watu wasiopungua milioni 1.3 walikuwa wakiishi katika mji huo kabla Israeli kuanza kuingia na kuendesha mashambulizi yake. Israeli inasema Rafah ni ngome ya mwisho ya wanamgambo wa kundi la Hamasi. Maafisa wa Palestina wamesema kwamba mashambulizi ya Israeli katikati mwa Gaza yameua kiasi cha watu 12 usiku wa kuamkia leo hii. Wakati huo huo, jeshi la Israeli limesema kwamba gari lililokuwa limewabeba wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa ambalo limeshambuliwa kusini mwa Gaza lilikuwa katika eneo lililokabiliwa na mapambano ya wakati wa matukio hayo. Umoja wa Mataifa umesema afisa wake mmoja wa usalama ameuawa katika tukio hilo. Nchini Ujerumani kule tunaambiwa kwamba kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema kwamba muda wa Ujerumani kuwa na rais mwanamke sasa umefika. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ameonyesha kuamini kwamba muda umefika kwa Ujerumani kuwa na rais mwanamke. Katika mahojiano na gazeti la habari la Stern la nchini Ujerumani, kansela huyo amesema kwamba angefurahi ikiwa atachaguliwa mwanamke katika nafasi ya urais mnamo mwaka wa 2027 ambayo hivi sasa inashikiliwa na Frank Walter. Tangu mwaka 1949 Ujerumani imeshakuwa na marais 12 wanaongoza katika serikali ya shirikisho na wote wamekuwa wanaume. Angela Merkel aliongoza Ujerumani mwaka wa 2005 hadi mwaka wa 2021 ni mwanamke pekee aliyewahi kushikilia nafasi ya ukansela tangu kuasisiwa kwa Jamhuri ya Shirikisho la Ujerumani. Na kule katika maeneo ya Caledonia tunaambiwa kwamba maandamano pamoja na vurugu yameendelea. Hali ya maandamano ya vurugu imekuwa ikiendelea katika kisiwa cha New Caledonia ambacho ni himaya ya Ufaransa kilichoko nje ya nchi hiyo. Watu wanaunga mkono uhuru wa kisiwa hicho kilichoko katika eneo la kusini mwa bahari ya Pasifiki mashariki mwa Australia, na wanaotaka kujitenga na Ufaransa wamekuwa wakiandamana kupinga hatua ya serikali ya mjini Paris za kutaka kufanya mageuzi ya katiba ambayo yatapata maelfu ya raia wa Ufaransa wanaoishi katika kisiwa hicho haki ya kupiga kura na kuipa nafasi nchi hiyo kuwa na ushawishi zaidi kisiasa kwenye kisiwa hicho. Ripoti zinasema tangu siku ya jana maduka chungu nzima pamoja na magari yalitiwa moto, huku kukiripotiwa pia kutokea uporaji wa watu kukamatwa. Wanasema shule za msingi pamoja na shughuli za huduma za umma zimesitishwa kwa siku kadhaa. Kisiwa cha New Caledonia ni eneo muhimu la kimkakati la shughuli za kijeshi na lenye madini ya nickel.
Wakati huo huo, kule nchini Uingereza tunaambiwa kwamba watu watatu wamefikishwa katika mahakama ya London kwa kuisaidia ujasusi. Watu wote kutoka kusini mashariki mwa Uingereza walikamatwa mwezi huu na kushtakiwa kwa kuingilia uingiliaji wa kigeni. Watu watatu wamefikishwa katika mahakama ya London siku ya jana baada ya kushtakiwa kwa kuisaidia idara ya ujasusi ya Hong Kong. Bin Yuen mwenye umri wa miaka 63, Peter Y mwenye umri wa miaka 38 na Matthew Tikles mwenye umri wa miaka 37 waliachiliwa kwa dhamana baada ya kesi kusikilizwa kwa muda mfupi katika mahakama ya West Ham. Unakwambia washtakiwa hao watatu wote kutoka kusini mashariki mwa Uingereza walikamatwa mapema mwezi huu na kushtakiwa kwa kuingilia uingiliaji wa kigeni na kuisaidia idara ya ujasusi ya kigeni. Walikiuka sheria ya usalama wa taifa la Uingereza, polisi walisema. Sheria hiyo ya usalama ambayo ilipitishwa mwaka jana inaruhusu polisi kuwakamata washtakiwa katika kesi ya usalama wa taifa na uhaini bila kibali. Serikali ya Uingereza imesema sheria hiyo inalinda taifa dhidi ya tishio la vitendo vya kiuhasama kutoka kwa mataifa yanayolenga demokrasia, uchumi na maadili ya Uingereza. Pia kule nchini Pakistani tunaambiwa kwamba nchi ya Marekani pamoja na Pakistani zimehitimisha mazungumzo ya kupambana na ugaidi. Wanasema kwamba Marekani na Pakistani zimehitimisha mazungumzo yao ya hivi karibuni ya kupambana na ugaidi na kukubaliana kuimarisha ushirikiano wao katika mapambano dhidi ya makundi ya kigaidi kama vile Pakistani Talibani na mshirika wa kikanda Islamic State. Washington pamoja na Islamabad walitoa taarifa ya pamoja wakati huo wakisema mazungumzo ya nchi hizo mbili anakuambia Mei 10 yaliyoandaliwa na Marekani yalijikita katika kukabiliana na changamoto kubwa zaidi kwa usalama wa kikanda na ulimwengu. Mkutano huo umekuja wakati kukiwa na ongezeko la ugaidi nchini Pakistani na kusababisha vifo vya mamia ya watu ikiwemo vikosi vya usalama. Ghasia hizo zinadaiwa kufanywa na kundi la Terrorist Taliban Pakistani linalojulikana kama Pakistan Taliban, ambao wanaaminika kufanya kazi kutoka katika maeneo ya hifadhi katika nchi ya jirani ya Afghanistan. Pakistani pamoja na Marekani zinatambua kuwa ushirikiano wa kupambana na ISIS au TPAT pamoja na taasisi zingine za kigaidi itaendeleza usalama katika kanda hiyo na kutumika kama mfano wa ushirikiano wa nchi mbili za kikanda kushughulikia vitisho vya ugaidi vya kimataifa, taarifa hiyo imesema. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbc Swahili. Tunachambua matangazo haya huko na tunakuletea hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Turudi katika bara la Afrika na moja kwa moja tunakwenda paka Chadi, ambapo tunaambiwa kwamba EU imeelezea wasiwasi kuhusu vurugu za baada ya uchaguzi wa Chadi. Wanasema Umoja wa Ulaya umeelezea wasiwasi kuhusu vurugu za baada ya uchaguzi nchini Chadi siku 4 tu baada ya ushindi katika uchaguzi wa urais wa kiongozi wa kijeshi Jenerali Deby. Anasema baada ya matokeo kutangazwa siku ya Alhamisi, wanajeshi walifyatua risasi hewani katika mji mkuu wa Chadi katika sherehe za kuzuia waandamanaji, pamoja na waandishi wa habari wa AFP waliripoti. Vyombo vya habari vya Chadi vimeripoti kuwa kuna vifo kadhaa vimetokea pamoja na majeruhi kutokana na shangwe za furaha, lakini serikali ilikataa kutoa idadi hiyo na kuzizuia hospitali kufanya hivyo, ikieleza ni kuheshimu usiri katika matibabu. Wafuasi wa Deby walifyatua risasi hewani katika sherehe karibu na makazi ya rais. Takriban vijana wawili walijeruhiwa kwa kupigwa risasi kulingana na mwandishi wa habari wa AFP. Na tukielekea kule Somalia, tunaambiwa rais wa Somalia anaongoza kikao katika mkutano wa kilele. Rais Hassan Sheikh Mohamud wa Somalia ataongoza mkutano kati ya serikali kuu ya kiongozi katika serikali za majimbo ambao anatarajiwa kujadili juu ya makubaliano ya katiba yanayosababisha mvutano pamoja. Anasema viongozi wa majimbo tayari wamewasili mjini Mogadishu kushiriki mkutano huo wa kilele na wa kitaifa ambao awali ulikuwa umepangwa kuandaliwa Aprili 20 lakini ukashindikana kufuatia mivutano ya kisiasa iliyozuka. Anakuambia kuhusu mageuzi ya sheria za nchi hiyo. Bado haijafahamika ikiwa viongozi wa majimbo ya Hirshabelle pamoja na Puntland watashiriki. Majimbo hayo yanatajwa kusitisha ushirikiano pamoja na serikali kuu kupinga mageuzi ya katiba. Mkutano huo pia utajadili kuhusu Mvutano wa hivi karibuni kati ya Somalia pamoja na jirani yake Ethiopia. Kadhalika, mkutano huo umeandaliwa katika wakati ambapo Rais Mohamud kesho anaadhimisha miaka 2 tangu alipoingia madarakani. Tukaangalie pia ambayo yanaendelea kule nchini Kongo, ambapo tunaambiwa kwamba wachambuzi wametilia shaka uwezo wa kikosi cha SADC huko Kongo. Vikosi vya SADC vipo nchini Kongo tangu mwezi Disemba, lakini bado hali ya usalama iko hatarini, na sasa uwezo wa vikosi hivyo kurejesha amani pamoja na usalama nchini humo unatiliwa shaka na wachambuzi. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inayotegemea washirika wale katika Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC ili kuliangamiza kundi la waasi la M23 ambalo linadhibiti eneo la mashariki mwa nchi hiyo. Vikosi vya SADC vipo nchini Kongo tangu mwezi Disemba, lakini bado hali ya usalama iko hatarini, na sasa uwezo wa vikosi hivyo kurejesha amani na usalama nchini humo unatilia shaka. Baada ya muongo mmoja wa utulivu, mvutano mpya ulizuka mwezi Machi 2022 wakati kundi la waasi wa M23 liliposhambulia maeneo ya kijeshi ya Kongo karibu na mpaka kati ya Uganda pamoja na Rwanda na kusababisha wenyeji katika eneo hilo kuyakimbia makazi yao kwa usalama wao. Pamoja na jitihada zingine zilizofanyika huko nyuma za kurejesha amani pamoja na usalama katika eneo la mashariki mwa Kongo, mwezi Disemba mwaka uliopita, ujumbe wa SADC unaojulikana kama Makridoti ulianza kufika nchini humo ili kusaidia katika mapambano dhidi ya M23. Wanasema baada ya karibu miezi 6 sasa, wachambuzi wanahoji juu ya uwezo wa vikosi hivyo kurejesha amani na usalama mashariki mwa Kongo. Ukosefu wa pesa wa kuhudumia wanajeshi wa SADC unatajwa kutatiza juhudi hizo. Huyu ni Stefan Walter, mtafiti mwandamizi katika taasisi ya masuala ya kimataifa ya Afrika Kusini mjini Johannesburg, amesema mwisho wa siku tatizo ni kwamba hizi ni tume kubwa na zina gharama kubwa sana na sio endelevu kwa nchi zinazotoa wanajeshi wake, amesema. Anasema mtafiti huyu ameendelea pia kusema kwamba matatizo kama haya ya kifedha yanajitokeza kwa wanajeshi wa vikosi hivyo vya SADC vilivyopo nchini Msumbiji katika mapambano dhidi ya ugaidi katika jimbo la Kaskazini. Mkuu wa mpango wa Afrika katika taasisi ya Chatham House yenye makao yake mjini Uingereza, Alex Vinesi, hapa ameelezea wasiwasi wake linapokuja suala la Rwanda kuhusishwa na M23 na vikosi vya SADC. Amesema kwamba tunaona jinsi vikosi hivyo vilivyo na ufanisi, lakini kuna hatari. Mtazamo wangu ni kwamba SADC inakabiliana moja kwa moja na Rwanda. Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa wamekuwa wakisema wazi kwamba Rwanda inahusika sana kuliunga mkono kundi hilo la waasi wa M23. Kwa sasa SADC inatupia macho zaidi mzozo wa mashariki mwa Kongo ambako zaidi ya makundi 120 yenye silaha yamekuwa yakipigania sehemu ya dhahabu na rasilimali nyingi za madini katika ukanda huo. Matokeo yake wanakuambia kushuhudiwa kwa hali mbaya ya kibinadamu kwa wakazi katika maeneo hayo ambapo takribani watu milioni 7 wameyakimbia makazi yao kwa mujibu wa makadirio ya Umoja wa Mataifa. Wachambuzi wanasema kwa sasa ufadhili kutoka kwa Umoja wa Afrika pamoja na Umoja wa Ulaya unasubiriwa kuisaidia vikosi vya SADC kuweza kupambana na waasi hao wa M23. Na hapo ndo nafikia mwisho wa matangazo haya hapa ya Amka na BBC leo Jumatano tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, kumbuka matangazo haya hapa tulikuwa tunachambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbc Swahili na tulikuwa tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakia asubuhi njema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari moto moto. Ingawa mtandao ni shida Afrika Mashariki, basi hivyo hivyo tunajikongoja.